Mungu kabla ya kumwachilia huyu mtu akatumike, anampitisha kwenye hili darasa kubwa la kutengwa. Sababu kubwa ni kumuondolea yaliyo yake na Mungu kuyaweka yaliyo yake. Sababu kubwa ya kumuingiza kwenye hili darasa la kutengwa ni ili huyu mtu aondolewe katika yake na Mungu apate nafasi kuingiza au kuweka ya kwake. Kwa nini tunatengwa? Ni ili tuondolewe ya kwetu na Mungu aweke yaliyo yake. Mungu aweke ya kwake na atuondolee yaliyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Timotheo wa pili mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Ikiwa mtu ametakaswa na kutengwa na hao, basi
Atakuwa chombo
atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana. Hata hapo hapo, kilichosafishwa kimfaacho Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye daftari lako unaweza ukaandika hayo maneno mawili yaliyoandikwa kwenye Biblia. Rudia tena, amezungumza nini? Rudia tena hapo.
Basi
Basi ikiwa mtu amejitakasa, maana yake ni kipengele pia cha kwanza. Maana yake unaweza kuandika kwenye daftari yako kutakaswa alafu kutengwa. Japo sisi sasa hivi tunazungumza zaidi kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia kidogo nyuma kwenye ile neno la kutakaswa pia, ambalo pia tulijifunza wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ili mtu afae katika utumishi fulani, mbali na hiki tunachozungumza kutengwa, maana yake pia lazima atakaswe. Tulizungumza vizuri tukasema kutakaswa maana yake kazi ya kutakaswa kunahusisha kushughulikia mambo ya ndani, sio mambo ya nje, ambayo mambo ya ndani ni asili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu afae kwa ajili ya utumishi wa Mungu, maana yake atakaswe. Na tuliangalia kazi kubwa ya kutakaswa, maana yake kutakaswa kunamfanya mtu aondolewe vitu vya ndani visivyomfaa Mungu ambavyo vina uhusiano na asili ya mtu. Kutakaswa ni kwa waliookoka tu. Kutakaswa ni kwa waliookoka tu. Mtu anapotakaswa anaondolewa asili za ndani. Anaondolewa asili za ndani. Zinaweza zikawa ni asili za kabila, zinaweza zikawa ni asili za mkoa, zinaweza zikawa ni asili za mkoa, zinaweza zikawa ni asili za mtaa. Kwa anapotakaswa, maana yake anaondolewa matakataka ya ndani ambayo wakati mwingine yanaweza yakawa kizuizi cha yeye kushindwa kumtumikia Mungu. Ndio utaona mtu mwingine unasema huyu mbona ni mtumishi mzuri, lakini mbona hiki kinamsumbua? Maana yake ndio hicho kwamba ili mtu awe afae kwa ajili ya kazi njema, ili mtu afae kwa ajili ya kazi njema, lazima awe mtu wa kujitakasa kila siku. Awe mtu wa kujitakasa kila siku. Ili mtu afae kwa ajili ya kazi njema, Awe mtu wa kujitakasa kila siku. Awe mtu wa kujitakasa kila siku. Na asante Yesu. Kama kwenye Ufunuo anasema na mtakatifu na azidi kujitakasa, maana yake nini? Maana yake kuna uwezekano kanisa baadhi ya vitu vya asili vikainuka kwa mtu hata kama ni mtumishi. Si umeelewa? Ndio maana anasema mtakatifu na azidi kujitakasa kila siku, kwa sababu utakaso unashughulika mambo ya ndani, unashughulika na mambo ya ndani yanayoweza yakawa ni ya ukoo, ya kabila, ya mkoa, ya eneo husika, ya familia. Unashangaa familia fulani ina mambo, ina tabia fulani. Unashangaa familia fulani ina mambo fulani. Nani ni Muhehe hapa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kukasirika. Muhehe, tabia za Muhehe, Wahehe, yani swala la kujinyonga, usije ukasema Mungu ulinipa mke mzuri, sijui imekweje. Kama hatahusika kujitakasa kila siku, unaweza kushangaa sema, lakini sio wewe. Unashangaa mtu huyo ananing'inia. Wewe. Yule mwenye Yesu, kama alikuwa hahusiki na kujitakasa kila siku, unashangaa anaweza akafanya kitu ambacho kikawa cha ajabu na watu wakawa wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu yamkini alijisahau. Kwa ili uwe chombo cha kumfaa Mungu, kumbuka hili, jitakase kila siku ili asili yako isije kanyenyuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje kwenye kipengele hicho ambacho tunasema ndio somo kubwa kwenye eneo hili la utumishi, Mungu anapomwita mtu kwenye eneo la kutengwa. Na nimesema kwamba ni eneo ambalo sio jepesi kivile. Sio eneo ambalo ni jepesi kivile. Linaumiza. Kumbuka tulipotoka nyuma kwenye somo la kwanza, Mungu anapokuita anataka upoteze vyote vyako alafu aweke vyote vyake. Mungu anapokuita anataka upoteze vyote vyako upate vyote vyake. Ndio maana alimwambia yule kijana, uza vyote ulivyo navyo kisha unifuate. Maana yake mtu anapoitwa na Mungu, Mungu anataka apoteze vyote ili apate kwake vyote. Anamwambia Musa katika Kutoka, anamwambia vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 5. Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Maandiko yanasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapa unaposimama ni nchi takatifu. Ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Mungu anamuita Musa, anataka amuingize kwenye utumishi. Anaona kabisa Musa hawezi akautumikia utumishi huu. Lazima nimpruni, lazima nimtenge na baadhi ya vitu fulani. Anamwambia vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Sasa viatu maana yake mwenendo wa mtu, ambao mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Viatu maana yake mwenendo, kwa tafsiri ya maana ya kibiblia ya hapa. Viatu maana yake mwenendo. Sawa? Na mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu. Tarudia rudia maeneo, najua itafika hatua mtaelewa vizuri. Mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu. Mwenendo wa huyu mtu mbaya, japo bado ni msamiati. Ya tukisema mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu, unaweza ukaelewa kidogo. Maana yake tunaposema mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu, unarudi kwenye nafsi kuna nini? Maana kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi kuna nia, kwenye nafsi kuna utashi, kuna ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema vua viatu vyako, viatu maana yake mwenendo, ambao mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi. Maana yake anamwambia Musa, hisia ulizokuwa nazo zigeuzwe ziwe zangu. Nia ya utumishi wa kuchunga ng'ombe uliokuwa nayo, yamkini ukuelewa nilikuwa nakutia bidii kuchunga ng'ombe na mbuzi, bidii uliyokuwa nayo igeuze kwangu. Ufahamu na akili uliyokuwa nayo ya kuonea huruma wana wa Israeli, sasa huu ufahamu na hii akili igeuzie kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa unarudi hiki ninachokueleza, fungua Kutoka 6 mstari wa 2. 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 Soma.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
nami nilimtokea Ibrahimu
nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova.
bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Nisikilize kwa makini. Mama nani, nisikilize kwa makini uelewe maandiko haya. Anasema vua viatu vyako hapa kwenye Kutoka 3:5. Nimekwambia viatu maana yake mwenendo, ambao mwenendo wa mtu unapatikana kwenye nafsi ya mtu. Kwenye 6:2 anasema nalimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Maana yake Mungu anaanza kushughulika na ufahamu aliokuwa nao Musa juu ya uwezo wa Mungu. Narudia, Mungu anaanza kushughulika na Musa juu ya ufahamu aliokuwa nao juu ya uwezo wa Mungu. Ufahamu unapatikana wapi? Ufahamu unapatikana wapi mama? Unanielewa hivi. Nirudie tena. Hapa anasema vua viatu vyako. Ni huyu mtu ambaye Mungu anamuita na anataka akafae kwa ajili ya kazi yake, lakini anaona hawezi akafaa kwa sababu kuna ufahamu Musa alio nao juu ya Mungu. Lazima niuondoe kwanza huo ufahamu. Ndiye anamwambia vua viatu vyako, maana yake ondoa mwenendo uliokuwa nao juu yangu. Mimi siko hivyo. Hapo ambapo unanifahamu sijaishia hapo. Kutoka 6:2 anasema nalimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Maana yake Mungu, Musa alimjua Mungu vile ambavyo alifanya kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo pale pale. Hakujua Mungu anaweza kufanya zaidi ya pale. Mungu anambadilisha, anamfumbua, anasema macho yako yafumbuke, sijaishia hapo, ninaweza nikatenda zaidi ya hapo. Mwenendo wako ubadilike, akili zako zibadilike, fahamu zako zibadilike, zifunguke, ninaweza nikatenda zaidi ya hapo. Anashughulika na ufahamu aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kuna namna Mungu anaweza akakutenga kiufahamu ulio nao.
Anakupa ufahamu mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la mwenendo kwa Mungu anamtenga mtu, anaanza kutenga, manake njia yake Mungu anaibadilisha. Wakati mwingine Mungu anaweza akamtenga mtu hata watu atakao anza kuambatana nao, kwenye eneo la watu wa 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 kuambatana nao. Kama Mungu ni mfinyanzi, manake okay, kitu cha kwanza manake anakufinyanga yeye atakavyo, anakuondolea ya kwako, anaondoa ya kwako. Alimuondolea Musa ya kwake, akamjaza ya kwake. Alimuondolea ufahamu wa Musa, akamjaza ufahamu wake. Lakini wakati mwingine kwenye eneo la kutengwa, Mungu anaweza akakutenga pia na watu, anaweza akakutenga na marafiki. Kwa nini anakutenga na marafiki? Wanaweza nao wakawa na chachu ya kukuambukizia kitu ambacho kinaweza kikakutenga na Mungu. Si kwa sababu na sio kuwa anakutenga na wapagani, anaweza akakutenga hata na wacha Mungu, kwa kuangalia pia udhaifu wa masikio ulio nayo. Anakuona unasikia na unadaka vitu kiwepesi, na anamwangalia mtu unayeambatana naye ana vitu ambavyo viko ni vya kimungu, lakini si vya shauri lako, si vya kusudi lako. Anaona una masikio mepesi ya kuchukua vitu na kuanza kuvitendea kazi, anaweza pia akakutenga nao watu. Sio kila matengano ambayo wakati mwingine yanakuwa yanatokea ni dhambi. Wakati mwingine tu ni Mungu anaona huyu na huyu hawapo kwenye shauri moja, hawawezi wakaenda njia moja. Sawa sawa na Amosi 3 mstari wa 3 anasema watu wawili wasio fanana wawezaje kwenda njia moja? Kwa anaweza kukutenga na wakati mwingine na watu kwa sababu ya vile ambavyo anakuandaa na watu unaoambatana nao, anaona sio, si mimi. Tuangalie maandiko. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu, maandiko hayaoneshi kabisa kuwa Lutu alikuwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayaoneshi Lutu alikuwa mtenda dhambi, lakini alichokuwa nacho Lutu kilikuwa hakiwezi kikamkamilisha Ibrahim kwenye kusudi ambalo Mungu alikuwa amemuitia. Kwa hiyo ilibidi Mungu amtenge Lutu na Ibrahim kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawawezi wakaenda njia moja. Si kwamba Lutu alikuwa mtenda dhambi, nielewe hapo. Ndio maana kuna vitu vingine vinaweza vikatokea, aidha ni kwenye makanisa, ni kwenye nini. Sijui kasema hili kanisa watakuwa walitenda dhambi kujitenga na hili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kasema walitenda dhambi. Wakati mwingine kuna kitu ambacho Mungu anataka akipenyeze kwa mtu. Amejaza ndani yake maono makubwa, anataka akipenyeze. Anaona hapa alipo hawezi akalitimiza ile kusudi la Mungu. Mungu anaweza akamtoa ili akalitimize kusudi la Mungu huko kwa mapana zaidi. Nimekuwepo sehemu moja nikasikia mtu anaongea injili ambayo sikuipenda. Anasema wa AGT hao walitenda dhambi ndio maana tumetengana nao. Anasoma na maandiko. Nikamsikiliza. Nikasema hajui mapenzi ya Mungu. Wewe Makulola makanisa aliyoyafungua, wewe unaoneje angekuwa TAG? Yasingefunguliwa hivi makanisa. Sijui umeelewa? Kwa dhambi anza kutukana kazi ya Mungu ya wokovu, watu waliookoka kwenye makanisa ya EAGT. Anza kutukana uone Mungu atakapokucharaza vibao.
Uone Mungu atakavyo kucharaza vibao. Vingine Mungu anaweza akawatenganisha watu kwa sababu kusudi la huyu na kusudi la huyu. Ukimsikiliza yule mzee shuhuda zake utazipenda. Wamempeleka kusoma, sio watu wote wanatakiwa wakasome shule za Biblia ili wamtumikie Mungu. Kuna wengine, kuna namna Mungu anataka awashepu, sio wote wapite njia moja. Silaha zako za kushinda vita wewe haziwezi kufanana na za kwangu. Wakati mwingine Mungu atakwambia za Michael vua, chukua za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu aliyafanya hivyo kwa nani? Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, tutasoma nayo ya nyuma. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Nifundishe taratibu alafu kisha baadaye nitamaliza. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 na mstari kuanzia wa 38. Maandiko yanasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda na vitu hivi, maana akajaribu kwenda maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Anaendelea anasema, basi Daudi akavivua. Si umeelewa? Basi Daudi akavivua. Si umeelewa? Akavivua. Akavivua. Mungu anaona utumishi wa huyu ni wanaye kuelekea kushoto, atamwambia nawe nenda kastawi kushoto. Mungu anaona huyu utumishi wake ni kulia, anamwambia nawe nenda kastawi kulia. Ndivyo alivyoyazungumza haya maneno katika kitabu hiki cha Mwanzo, hii sura ya 10 na fungua kitabu cha Mwanzo sasa. Mwanzo ile sura ya 13. Mwanzo sura ya 13, 13 mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Baada tu ya Abraham kutengana na Lutu, Mungu anamwambia ona. Hakuweza kuona. Kuna vitu vingine, kwa nini Mungu anatutenga? Kuna mambo mengine hatuwezi tukayaona au kuyafanya kama hatujatengwa. Wakati mwingine hata kuambatana na watu, kuna watu wengine ambao tunaweza tukaambatana nao, wanaweza wakawa ni kikwazo kwetu kuona. Kwa hiyo tuone, Mungu anakuambia jitenge nao, jitenge nao. Unapochukua hatua ya kujitenga, unashangaa ni kama vile macho yako yanaanza kuona. Unashangaa ni kama vile macho yako yanaanza kuona, kwa sababu Mungu yuko hivi. Mungu hapatikani kila mahala. Mungu anapatikana pale anapokutaka uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapatikana pale anapokutaka uwepo. Na ndio maana tunasema kuna maeneo mbalimbali yaliyopo ulimwengu wa roho. Yako maeneo, hata eneo la mahali liko eneo la watu unaoambatana nao. Wanaweza wakaamua maisha yako yaweje. Watu unaoambatana nao, eneo unaloishi, hata kanisa unaloabudu linaweza likaamua maisha yako ya kiroho yaweje. Unanielewa? Linaweza likaamua maisha yako ya kiroho yaweje. Kwa vile ulivyo ni kwa sababu ya pale ulipopandwa. Maandiko yanasema chuma hunoa chuma. Kwa ulivyo wewe ni kwa sababu ya pale ulipopandwa. Yamkini rafiki uliye karibu nao, uliye karibu naye, yamkini dhehebu ulilo nalo ndilo ambalo limekufanya kiroho chako kiwe hivyo. Dhehebu kama la mchungaji Michael, yamkini ndilo limekufanya hivyo. Kwa vyote vitu hivi vinatakiwa vitazamwe katika sura ya ndani, sura ya kiroho. Unapotaka ufanikiwe kiroho, lazima vitazamwe katika sura ya ndani. Nilishangaa sana. Kuna wakati nikaanza kujichunguza na kujifanyia tathmini baadhi ya vitu nilivyo navyo, baadhi ya mafundisho niliyo nayo, Yakawa tofauti sana na mazingira ya ambapo nimelelewa au ambako niseme ndo tunasema ndo kanisa lililonilea. Nikaanza kujiuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na nikirudi nikifundisha hapo kwenye nilipotokea, wanakuona ni kama vile wewe sio mtumishi. Nikaanza kupeleleza kwa nini. Kumbe nilipotoka kwenda eneo lingine, nilipokutana na watu wengine, waliathiri mfumo wangu na namna ya kumjua Mungu. Kile kiwango nilichokuwa nacho, niliporudi kule nilikotoka, walinifukuza. Sema hapana, wewe ni mbegu nyingine. Na ni kweli, yamkini ndio mbegu ambayo Mungu alitaka nitembee nayo. Sasa utatembea nayo vipi? Maana yake lazima ukubali kufinyangwa na Mungu kama Mungu anavyotaka, pasipo kushikwa na kitu chochote kile. Usishikwe na mipaka ya dhehebu, usishikwe aidha na ndoa, usishikwe aidha na ukoo, usishikwe aidha na kitu chochote kile. Kwa nini Yesu anasema hivi? Duniani sikuja kuleta amani, bali nimekuja kuleta upanga. Alafu anazungumza pale, anasema baba na mtoto wataitilafiana. Alafu anasema mke na mume nao wataitilafiana. Sijui Kiswahili kinakondeje hapo. Anazungumza watu wote wa karibu hivyo hivyo. Maana watashindana. Kwa nini anasema watashindana? Kwa sababu Mungu anamuita mtu personally, yeye kama yeye hauiti ukoo. Mungu anamuita mtu yeye kama yeye, haiti rafiki. Ndio wande mwingine mtu Mungu anakuita, unashangaa rafiki yako hajaitika. Wewe Mungu amekuita uwe mwombaji, Mungu amekuita uwe mtu wa kupiga magoti kanisani, anasema shosti, mbona vipi leo hatuendi? Shosti wako haendi kwa sababu hajaitwa yeye. Sijui nini na nini. Umeitwa wewe peke yako. Nao wana zamu yao. Na ndio maana hata kufa duniani mara chache sana, kama ndugu labda walipanda kwenye gari sijui katokeje ndio akafa wote sijui moto. Lakini hata moto ukiwachoma hakuna sehemu wanasema tusaidiane maumivu, tusaidiane maumivu, ejo ejo tunaondoka. Hakuna. Kila mtu ataungua peke yake, na mwisho wa siku tutamweka kwenye jeneza peke yake. Kwa swala la kuitwa ili uchongwe na utengenezwe kwa ajili ya Mungu, ufae kwa ajili ya Mungu, ni swala la mtu binafsi. Ndio maana sehemu yoyote ambapo anaona Mungu pana ushawishi aidha wa rafiki, aidha wa ndugu, Mungu atakutenga aidha na ndugu, Mungu atakutenga aidha na rafiki, Mungu atakutenga aidha na mtu yoyote aliye karibu na wewe, ili akupate wewe peke yako. Mungu akuleta duniani watu wanaofanana. Mungu anataka kila mtu, ukimwangalia Michael uone kweli kuna kitu naweza kujifunza kwa Michael. Na mimi nikimwangalia Baba Monica nione kuna kitu naweza nikajifunza kwa Baba Monica. Sio watu wawe sare sare maua. Mungu akuleta ili uwe sare sare maua. Mungu amekuleta pure. Maana yake una kitu ambacho Mungu amekuitia duniani kuja kukifanya ambacho hakuna mwingine wa kuja kukifanya. Ni wewe peke yako wa kuja kuitimiza ile kusudi la Mungu. Kusudi lako, shauri lako lingekuwa linaweza kutimizwa na mtu mwingine usingezaliwa. Narudia. Kusudi lako, shauri lako lingekuwa linaweza kutimizwa na mtu mwingine, wewe usingezaliwa. Hakuna mtu yeyote ambaye Mungu alimleta duniani kuja kuzurura. Wote aliyowaleta amewaleta kuja kufanya kazi. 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 Na huo ndio moyo wako. Kile ni kitu ambacho kinakusumbua. Wewe unafanya kazi gani ya Mungu? Kazi. Sio shule, sio degree, sio masters, hizo nazo tusome. Sio kufanya biashara, biashara nazo tufanye. Lakini lipo lililo kubwa zaidi ya hayo. Ndio ambalo Mungu alikuletea. Haukuitwa kuja kuuza mchicha, haukuitwa kuja kuuza nguo, haukuitwa kuja kufanya lolote ile duniani, bali ni kumtumikia Mungu. Sisemi kwamba hayo usiyafanye, kwa sababu umaskini nao ni dhambi. Mchungaji napiga kote kwingi.
Kwa sababu maskini atakuwa mvivu. Maandiko yanasema afanyaye kazi yake kwa mkono mlegevu huyo atakuwa nani? Au ni maandiko ya Mungu anaagiza kuchemka pia. Tunachemka huku, tunachemka na huku. Nakumbuka wakati fulani baba yangu akawa amejua amenikomoa. Akawa ananipa kazi sana kwenye utumishi. Akawa ananipa kazi sana, yani unashindwa hata muda wa kuomba. Nyumbani akanifukuza, unapiga makelele, sijui makelele sitaki kwenye nyumba yangu. Nikasema hujanizuia. Bondeni tulikuwa eneo la kule nyumbani liko kama hili. Bondeni bonde moja tulikuwa tunalimalima. Nikasema sasa maombi yangu yale ya kuanzia saa 10 saa ngapi yataendelea kama kawaida, ila anabadilisha tu. Nikaanzisha bustani ya mboga bondeni. Kwa nikana sababu ya kwenda asubuhi bondeni. Maana mara kwanza nikaenda bondeni watu wakaanza kusema mvuta bangi. Nikasema anyway, ili jina la Kristo lisitukane, ngoja nianzishe kilimo cha mboga mboga. Kwa saa 10 nashuka bondeni, lakini nashuka bondeni, nashuka naomba, narudi naomba, namwagilizia mboga naomba, kila kitu. Usije ukasema sijui nakatazwa kuomba. Wewe tu utasingizia sana. Mungu anajua kusudi lake na shauri lake, halizuiliwi na kitu chochote kile. Nilifurahishwa nikakutana na binti mmoja yuko kwenye nchi ambazo hazikubali mambo ya Ukristo. Akawa amekuja, tulikutana naye Uganda kwenye kongamano moja la mtumishi wa Mungu mmoja aliyopo Uganda. Akawa anatoa ushuhuda. Ni nchi za Saudi Arabia, si nchi gani huko? Akawa anatoa ushuhuda, mtumishi yule akawa anamuuliza, wewe ulinipataje, mbona kwenu hawaruhusu vitu hivi? Akasema simu. Ilitokea tu siku moja nikaa nimeenda kwenye mtandao nikakukuta unahubiri live. Kwa hiyo nikaa mara nyingi naingia chumbani kwangu ninajifungia na kusikiliza. Huyo ni baibui pure. Na nyumbani kwao wanajua tu salamu alaykum, hawajui salamu nyingine yote. Lakini kumbe alikuwa anakaa chooni anasikiliza, anasikiliza. Wewe mteule, wewe unakaa tu unajiachia na redio yako unaifungua, na muda mwingine hata na redio nazo ufungue. Neno la Mungu kusikiliza inakuwa ni ngumu. Watu wanasikilizia chooni, chooni, chooni. Anasikiliza, sijaelewa. Alafu watu hao itakuwa wanakuwa na neema kubwa sana. Yamkini anaweza kaa anasikiliza anaanza na kunena. Oh my God, Mungu tusaidie sisi ambao tunashika na Biblia namna hii na zingine hatuzitunzi vizuri. Itunze Biblia yako vizuri. Kuna wengine wanakatishwa pengine vikaratasi. Nikaongea na missionary mmoja, anasema tunaenda kwenye hao mataifa tunakatakata vikaratasi. Kwa mmoja anapokea kikaratasi. Unapokea kikaratasi cha Matendo ya Mitume, kikaratasi. Msikie Mama Bright. Yaani Biblia hii wewe unayo yote, na muda mwingine tunakuwa vivu kusoma. Mtu anapewa haka. Alafu unaenda kwa sababu hutakiwi ushike Biblia. Unampa mtu karatasi kamoja tu. Mtu anaokoka nako hako hako. Ndio ujue Mungu alivyo wa ajabu. Ndio maana Biblia hii ukisoma kwa akili ni ngumu sana. Watu wanaokoka na karatasi kimoja Mama Brighton, akijaandika humo wokovu. Yaani maana mwingine anajua ili ni mtu aokoke ni mpaka umemfunulia sehemu palipoandika wokovu. Mungu haokoi hivi. Hiyo wanadamu ndio wanajua Mungu anaweza kuokoa hivi. Narudia. Yaani Mungu haokoi eti kwa karatasi kamoja kalipoandika wokovu. Maana leo hapa hata tukisema tukashuhudie, mtu anaanza kutafuta maneno ya wokovu. Anaanza kufunua wapi ameandika wokovu. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, kaamini moyoni mwako utaokoka. Ndio anaimba nako hapo. Sasa wenzako wanaokoka hata wafalme wa kwanza. Mwingine mwenzako anaokoka, yule alimzaa nani? Akamzaa nani na nani? Neno hili la Mungu sio la mchezo. Anasoma hako hako, anakaa nako, anajificha, anakaa nako. Anashangaa Roho wa Mungu anamshukia, anaanza kumpa ufunuo. Na anashangaa anaanza kunena kwa lugha. Anashangaa anamkiri Yesu, kwa sababu kumkiri ni zaidi ya kusema sema Baba Mungu, Baba Mungu. Kuna wengine hawezi wake nani wa kumkirisha? Yesu nao wao wanawajua. Ndio maana yule mnyang'anyi aliyesema Yesu unikumbuke na mimi, Yesu akasema nitakukumbuka, tutakuwa wote. Hakukiri. Na mengine tunamwachia Mungu, sijui alibatizwa, sijui hakujazwa Roho Mtakatifu, sijui alifanya. Mengine tunamwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja tuendelee tena. Nazungumza eneo la kutengwa. Alipotengana tu Ibrahim na Lutu, Mungu akaanza kusema naye.
Maana kuna mambo mengine ambayo yamkini pia yana tunyima nafasi ya sisi kutomsikia Mungu kwa sababu ya watu pia tunaoambatana nao. Wana nguvu kuliko Mungu kwenye maisha yetu. Maneno yao yana nguvu kwenye maisha yetu kuliko Mungu. Mungu hatazungumza. Mungu hatanena. Mungu hataongea na wewe. Atanyamaza mpaka utakapotengana na Rutu wako. Rutu maana yake ni mtu ambaye yamkini ana nafasi kwako. Mpaka utakapotengana naye, utaanza kuona uwezo wa Mungu, utaanza kuona mwangaza wa kiungu kwenye maisha yako. Mungu anakutaka wewe, wewe. Mungu anakuita wewe, wewe peke yako. Wewe peke yako. Usimwangalie nani nani, wewe peke yako. Alafu uwe. Maana unajua wengine wanasema sisi ukoo wetu tumeokoka bwana. Sijui ni mbele za Mungu sema mimi. Anza kujivunia mimi nimeokoka. Anza kujivunia wokovu wa kwako wewe mwenyewe. Wa kwako. Unasikia Agata? Wa kwako. Ni mnabati mna wakina mama wana neema ya Mungu. Wa kwako wewe, wa kwako wewe. Ambao na wewe nyuma wapo watu ambao wanasema kweli huyu ameokoka. Kweli huyu ana kitu cha kimungu. Wa kwako wewe. Wasiseme ukoo huu. Eti ukoo kwa sababu mama fulani ndiye wa kwako wewe. Hey, mchungaji, na mimi mchungaji nasema peke yangu. Kama ni mama mchungaji naye vya kwake yeye, vya kwake yeye. Na watoto wangu nao vya kwao. Japo tusisahau lile ombi tulisema tutaomba vizuri. Kwamba kama wana wa Israeli walisema tutaenda na vitu vyetu vyote. Tuombe neema ya Mungu juu ya ndugu zetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, kwenda nao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile ndio picha, maana yake tuna haki ya kumng'ang'ania Mungu kwamba watoto wangu Mungu wawe kwa ajili yako, mume wangu awe kwa ajili yako, ndugu zangu wawe kwa ajili yako, wadogo zangu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumng'ang'ania shetani kwamba shetani achia, achia wadogo zangu, achia kaka zangu, achia mama yangu, achia baba yangu, achia, achia. Tunayo haki mbele za Mungu. Walichukua vyote wana wa Israeli, waliondoka wao na watoto wao na ndugu zao wote, tena wakapewa na vitu vya kupendelewa. Soma kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 4. Unapotengwa kwa ajili ya Mungu ili ufae kwa ajili ya Mungu. Unapotengwa kwa ajili ya Mungu na ufae kwa ajili yake, wakati mwingine Mungu anataka uishi tofauti kabisa hata na wacha Mungu na watakatifu wengine wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotengwa, wakati mwingine Mungu anataka uishi tofauti hata na watakatifu au wacha Mungu wanaokuzunguka. Unapotengwa, wakati mwingine Mungu anataka uishi tofauti hata na wacha Mungu au watakatifu wanaokuzunguka. Unapotengwa. Kwa usije ukajiuliza jiuliza sana maswali. Wengi Mungu pia anashinda kuzungumza nao vitu vingine kwa sababu wanatafuta kuishi kama wengine wanavyotaka kuishi. Kwa unapotengwa, wakati mwingine Mungu anaweza akazungumza tofauti na watakatifu au wacha Mungu wanaokuzunguka. Na hapa panakuwaga na shida sana. Na hapa panakuwaga na shida sana. Angalia Wakorinto. Okay, lile tutalisoma nilolitaja Yoshua ngapi tutalisoma. Angalia Wakorinto.
Korinto wa kwanza 10:23. Wakorinto wa kwanza 10:23. Wakorinto wa kwanza 10:23. Wakorinto wa kwanza 10:23. Wakorinto wa kwanza 10:23. Maandiko yanasema hivi: vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Unapotengwa, kuna wakati mwingine vitu vingine vitakuwa halali kwa watu wengine, lakini kwako visiwe halali. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, unapotengwa vitu vingine kwa wengine vitakuwa halali, lakini kwako havitakuwa halali. Nimewafundisha nadhani somo la kifalme wakati fulani, nikasema ukielewa vizuri Mungu kama mme wako, kama mmiliki, manake ana amri juu ya vyote vyako. Ana amri juu ya nguo unayovaa kuwa leo uvaeje. Lakini kama ana amri hiyo, manake ana amri hata unapokwenda kununua. Hautakiwi useme nimepata hela, unaenda Kariakoo, unaenda kununua nguo. Mungu kwako si Bwana, si mmiliki. Mwili ulio nao ni wa nani? Kwa nini umlazimishe sasa mwili ambao sio wako? Kwa nini ulazimishe mwili ambao sio wa kwako uuvalishe chochote kile? Mama Blight okay, Esther sijamjua umri wake upoje. Lakini angalia tulionao watoto, hata huyu nenda Kariakoo kanunue tu unazozijua tu wewe nguo, kampatie. Anamwambia mama, mimi kwani nilikosa muda? Kwa nini usingenipeleka mimi mwenyewe nikachagua ninazotaka mimi? Ndivyo Roho Mtakatifu muda mwingine huwa anasema hivi kwamba kwa nini tusingeenda wote nikakuonesha ambazo zitaufaa mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa hapo? Umenielewa hapo? Anapokuwa Bwana, anapokuwa mmiliki, wewe huna uchaguzi juu ya chochote. Ndio maana unapotaka kufanya kitu chochote kile, omba amani ya ndani ya Roho akuongoze kwenye kufanya maamuzi yoyote hapo. Usiulazimishe tu mwili kwa sababu unasema mwili ni wa kwako. Mwili sio wa kwako wewe. Na kama sio wa kwako, manake huna amri nao kuuvalisha chochote kile. Angalia amani ya ndani ya moyo. Moyo wako ndani kupitia Roho Mtakatifu anasema ufanye nini. Japo hiyo ni gumu, lakini unapotaka uishi maisha yale ambayo Mungu amekusudia kuishi, hii ndio njia. Unapotaka uishi maisha ambayo Mungu amekukusudia, hii ndio njia. Kuna vitu Mungu anaweza akakukataza wewe, ila asiwakataze wengine kwenye kutengwa. Kuna vitu Mungu anaweza akakukataza wewe, ila asiwakataze wengine. Nalo lishike, nalo likusaidie. Ukisema mbona mchungaji hivi? Wewe Mungu anasemeje? Kwa sababu yamkini kitu ambacho Mungu anataka ukifanye katika mwili wa Kristo ni tofauti na cha mchungaji. Kwa kuna namna fulani na vitu fulani Mungu anaweza kukataza pia. Lakini yamkini mchungaji asimkataze. Yamkini mama mchungaji asimkataze. Sawa, nao wanatakiwa wawe kioo. Lakini si vitu vyote watakuwa kioo kwao. Kwa sababu walichoitiwa pia na walichoitiwa ni vitu viwili tofauti. Kuna mambo ya ujumla yanaweza kuwa kioo kwao, lakini si mambo yote watakuwa kioo kwao. Watakuwa kioo kwako. Angalia wewe Mungu anasema nini? Anakutakeje, uishije, uvaeje, uongeeje? Wewe sema, wewe sema mimi, sema mimi.
Mimi Mungu ananitakeje?
Mungu ananitakeje? Mungu ananitakeje?
Mungu ananitakeje?
Mungu ananitakeje?
Mungu ananitakeje?
Mungu ananitakeje? Kwa kuna kingine kwangu ni dhambi, kwa mtu mwingine kwake si dhambi. Kuna kingine kwangu mimi nimekatazwa, mwingine hajakatazwa. Na ndio maana kwenye Biblia kuna maagizo kama matatu. Kuna maagizo ambayo Mungu aliyatoa kwa ajili ya watu wote duniani. Na kuna maagizo mengine Mungu aliyatoa kwa ajili ya taifa la Israeli tu. Tu. Hilo alikuhusu wewe mdende ule, mdende weko, si mdende weko Mnyakyusa, pale Mchaga nani, hayakuhusu. Lakini kuna baadhi pia ya mambo mengine Mungu alikuwa anasema na mtu mmoja mmoja. Timotheo anasema usitumie kileo kwa ajili ya kuponya tumbo, utumie mvinyo kwa ajili ya kuponya tumbo. Mwingine huyo anamwambia sasa uhakikishe nywele usinyoe. Lakini hakuagiza watu wote wasiwe wananyoa nywele. Alimwagiza tu Samson. Si umeelewa? Lazima uelewe vizuri vitu hivi. Kwamba kuna maagizo mengine ni ya mtu mmoja mmoja. Kuna maagizo mengine ni ya watu wote. Kuna maagizo mengine yalilenga tu taifa la Israeli. Kwa hata makatazo, kuna makatazo mengine ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Angalia vizuri. Usije ukaleta makatazo yako yakawa makatazo ya wote. Makatazo yako wakati mwingine yanaweza pia yakawa ya kwako peke yako, lakini pia yako ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Yako ya wote. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Ni kwa sababu kila mtu Mungu amemuita kwenye eneo lake ili akafae huko. Sasa kwenye eneo hili kioo chako awe Roho Mtakatifu. Unaona hapo kufundisha mimi nakupa upana uelewe vitu hivi. Kwa sababu wengine pia wamepotea, wameishia njiani na wito Mungu aliowaitia kwa kujifananisha wao na watu wengine. Na pale wanapojaribu kujifananisha wao na watu wengine wanashangaa vile ambavyo Mungu amewapa vinapungua, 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 na mwisho wa siku vinaishia. Ni sawa na mchungaji akitaka afe, ni akitaka aanze kuomba kama washiriki. Mchungaji akitaka afe ni ili akitaka aanze kuomba kama washiriki. Na sasa hizi ndio tumetengeneza vitu vingi wachungaji. Ni vizuri vikundi vya maombi, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, lakini pia vimetengeneza wachungaji kuwa wavivu. Kwa sababu anasema kuna kikundi kama maombi kananiombea. Anakunywa yeye juisi kila siku. Anahubiri mkutano eti. Sijui nyie kama mje kuona. Mimi nimeona. Na sisi tumekaa kwenye hayo mazingira. Unaombea, unamliombea lijitu eti wewe unamuombea, yeye anahubiri mkutano, anapiga siku zote eti ili Bwana anitie nguvu. Ili Bwana, unajua mhubiri sauti itakauka, sijui vitu gani. Na kujengea msingi ambao ukusaidie kwa jina la Yesu. Na wewe ukae mwalimu wa watu wengine ukawafundishe iliyo kweli ya kiungu. Si umenielewa? Ukawafundishe iliyo kweli ya kiungu. Vikundi vya maombi viwepo. Lakini na wewe kama wewe na wewe kazana. Kazana. Eti wananiombea. Hata mkiniombea na mimi nitaomba. Hata mkinifungia na mimi nitafunga. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wakikuombea, na wewe omba. Useme sasa hivi na nguvu kubwa kwa sababu najua kundi kubwa nimewaambia kanisani waniombee. Kwa hiyo hata niendelee kupiga tu ugali. Piga ugali hapo nashangaa mwisho wa siku ni kama vile watu wanaokuombea mambo ya Mungu anajibu, lakini pia na wewe hujachukua wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa mpaka sasa? Wangapi wananielewa mpaka sasa? Simama mahali ulipo. Nadhani.